Nashukuru sana, nashukuru kwa sababu nimefarijika. Sasa hivi kuna mapinduzi makubwa sana tunaendelea nayo katika utendaji wa kazi, na jambo ambalo nitaka nielezee kwamba lile jambo ambalo limejitokeza, nimeona kuna clip moja inazunguka katika mitandao ya kijamii kwamba Jafo amelala na nini mbele ya mkubwa. Kikubwa zaidi, kwanza nadhani watu wengine wameshindwa kusoma picha. Jambo lilotokea ni kwamba mimi tulikuwa tunaandika pale, ukiangalia kulikuwa kamishna wa TRA alikuwa anatoa mada pale, na mimi na Mpango tulikuwa tumeconcentrate, tulikuwa tunaandika. Sasa kile kitendo cha kuinama hivi, mpiga picha alivyochukua pale akaonyesha kwamba kama Jafo analala. Nadhani hii ni tafsiri tu ya mtu, lakini sisi wengine kwa sababu sisi tunajielekeza kila wakati katika kazi, tunaona ni jambo la kawaida tu, lakini actually nilikuwa naandika kwa sababu lazima mtu anapotoa mada ni vizuri kwa sisi viongozi huwe una concentrate, unaweza kuandika kwa lengo kubwa ni kuonyesha kwamba wakati mwingine maelekezo yale yanasaidia sana katika utendaji wa kazi. Yeah.
Pengine labda kwa situation inavyokuwa, kwa wakati mwingine unaweza kuwa mtu umetoka na nini, kitendo kama kile kinakuwa kwa jamii pengine inaweza ikaleta impact gani kwa kiongozi yeyote ambaye.
Kwanza nasema si kitu kizuri. Kwanza mimi nimesikitika kwa mtu ambaye alikuwa ameposti picha ile, sikujua kama alikuwa na maana gani. Na kikubwa zaidi, unajua sisi viongozi wote wanakuombea heri, wengine wana nia mbaya na bila kuasesi kwamba jambo hili lina madhara gani. Unajua wakati mwingine sio jambo jema kuzusha jambo ambalo halina msingi, sio jambo vizuri zaidi. Na hapo unaona kwamba kumbe sisi viongozi unatembea nyuma kuna maadui wengi. Mtu hata ufanye mambo mengi kweli kweli, lakini nyuma yako kuna watu wengi sana maadui, au sio wengi, actually inakuwa ni wachache, wanakuwa ni maadui. Inawezekana mtu anachotaka angalau taswira yako iweze kuharibika. Ili ndio maana naweza nikatafsiri kama ni taswira tu, mtu singine anataka singine mtu aweze kuharibu taswira ya mtu basi. Lakini kwangu mimi naona ni jambo la kawaida, sababu ni kiongozi, kazi yetu ni sio kufanya kazi, wengine sisi hatulali, hatupumziki, muda wote uko mikoani, uko kwa wananchi. Basi tunaona kama sisi tunafarijika sababu muda wote kwa hiyo tunawatumikia wananchi, basi huoni shida, unaona kama ni jambo la kawaida, kazi yetu ni kufanya kazi.